Naitwa Ray, nina miaka 22. Tangu najitambua, nipo kwenye mikono ya shangazi yangu. Sikuwahi kumuona mama yangu hata siku moja. Licha ya kuwa nilipewa stori kwamba mama yangu alinitelekeza kwa baba ingali nina miezi 4 na akatokomea kusikojulikana. Ila kama binadamu bado nilitamani sana siku moja nionane na mama yangu. Shangazi yangu ndo alikuwa kama mzazi na aliishi na mimi vizuri kama mwanaye. Baada ya kufeli kidato cha nne nikapata kazi na namshukuru Mungu nilikuwa nalipwa hela nzuri tu. Niliweza hata kusaidia baadhi ya majukumu ya nyumbani. Sasa mimi nina mwili mkubwa, yaani miaka yangu na jinsi ninavyoonekana ni tofauti. Sasa kuna mteja alikuja dukani kununua bidhaa. Kosa kubwa nililolifanya ni kumwamkia yule dada. Akaanza kunisema, yaani wewe ni mkubwa, unaniamkia mimi. Ikafika hatua akataka tuanze kuhesabiana miaka, eti ili ijulikane nani mkubwa kati yetu. Basi nikaona ni bora tu niombe msamaha yaishe, lakini yule dada alikuwa bado ana kinyongo na mimi mpaka alipohakikisha nimefukuzwa kazi. Eti kisa salamu tu. Sio mkubwa sana huyo dada, kama kupishana na mimi labda ni miaka 6 au 7. Basi Mungu mwema, nikapata sehemu nyingine. Kuna siku nilikuwa natoka kazini, nikapitia mahali kununua juisi. Nilikutana tena na yule dada, yupo na watu wengine. Kuna mtu katika kundi lile najuana naye, ni mkaka fulani wa karibu na kazini kwangu. Wamekaa nahisi walikuwa wanasubiri chakula, maana hapo ni kama kihoteli fulani hivi. Yule dada ni shangingi, yani yupo na wenzie pale wakaka kama watatu hivi. Mimi sikumuongelesha chochote, nilifanya kilichonipeleka nikaondoka. Basi siku ya pili kuna mtu akaja kunipa maneno kuwa amepata habari mimi sio mtu mzuri, sijui nina tabia za kuchukua waume za watu, tena nimeanza hiyo tabia nikiwa mdogo sana na sasa nimekubuhu. Nikashangaa maana ni maneno mageni kabisa kwangu. Nikajua kumbe ni yule kaka alikuwa na wale mashangingi pale. Ikabidi nimfuate. Yaani muda huo huo nilimfuata. Nilipomuuliza anasema eti yule dada ndo kayasema hayo, wakati huyo dada maskini hanijui hata naishi wapi. Yaani aliamua tu kunichafua. Leo iliniuma sana ila nikasamehe. Basi siku zikaenda, nikawa nafanya kazi huku nahangaika kumtafuta mama yangu mtandaoni. Ilikuwa ngumu kumpata kwa sababu sikuwa na picha wala jina lake halisi. Na inavyosemekana alikuwa anauza baa. Sasa akapewa mimba na baba yangu mimi, lakini ilikuwa ni siri kwa sababu baba alikuwa tayari ameoa. Sasa sijui walivurugana nini, ndo mama akaja kunitupa kwa baba. Mke wa baba alikataa kunielea, ndo nikapelekwa wapi? Kwa shangazi. Ni ajabu sana, yaani baba hata jina la mama yangu halisi halijui. Yeye anajua tu alikuwa anaitwa Baby G. Ni majina ya kimjini mjini tu yani. Basi nilimtafuta bila mafanikio. Miezi kadhaa, kuna siku baba akanipigia simu, akaniambia kwamba amekutana na mama yangu, anapajua mpaka anapoishi. Ulikuwa ni usiku wa furaha sana kwangu. Nilitamani pakuche ili niende kumuona mama yangu. Nilifurahi sana kusema ukweli. Basi asubuhi nikawasiliana na baba, akanipa namba ya bodaboda ili nikifika huko anipeleke moja kwa moja. Hii safari niliiona ndefu katika safari zangu zote nilizowahi kusafiri. Niliona sifiki. Basi nilivyoshuka gari nikampigia boda, akaja. Alivyoniona tu akawa ananiangalia na akawa anasema kweli duniani wawili wawili. Eti alinifananisha sana na mdogo wangu ambaye ni mtoto mwingine wa mama. Hapo akazidi kunitia hamu ya kuwaona ndugu zangu pia. Maana mimi sikuchukua sura ya baba hata kidogo, nafanana na mama sana. Alivyokuja tukaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mama yangu. Kufika nje ya nyumba niligundua mama yangu ni wakishua kidogo, sio choka mbaya. Ana maisha yake safi tu. Basi msaidizi wake akaja kunipokea, akawa ananishangaa pia jinsi nilivyofanana na mtoto wa bosi wake. Nikaingia ndani, hatimaye nikamuona mama yangu kwa mara ya kwanza. Nikajikuta nalia kwa uchungu sana. Sijui hata machozi yalitoka wapi. Mdogo wangu pia alianza kulia. Basi baada ya heka heka zote nilikaa chini na mama kumuuliza kwa nini aliamua kuniacha kwa baba nikiwa mdogo sana. Mama akanijibu, maisha ndiyo yalifanya nichukue maamuzi hayo magumu. Baba yako alininyanyasa sana nikiwa na mimba yako mpaka anajifungua, yani ni Mungu tu. Niliona ni bora nikupeleke huko huko kwake Baada ya kujifungua, ila nisamehe sana mwanangu, najua makosa yangu na najisikia vibaya sana, ni changamoto tu za maisha. Basi mimi ikabidi nimsamehe tu mama yangu, sikuwa na jinsi, ndo mama yangu nitafanya nini? Baada ya hayo mazungumzo, mama alikuwa bize na simu yake. Nilipoenda kuendelea kumsemesha, alinijibu lakini akili yake yote ipo kwenye simu. Baadaye aliona kama ni kero, aliingia chumbani kwake na kukaa kimya huko. Mchana muda wa kula akatoka tukala pamoja, ila bado yuko bize na simu yake. Wakati mimi nilitamani niendelee kupiga stori. Hata alipomaliza kula aliingia tena chumbani kwake. Niliendelea tu kupiga stori na mdogo wangu pamoja na msaidizi wa kazi mpaka mida ya saa 12 jioni. Kiukweli sikupata tena nafasi ya kuongea na mama yangu. Muda mwingi sana nilitumia kuongea na mdogo wangu. Yeye ndo alionekana kufurahia zaidi ujio wangu pale kuliko mama. Basi jioni mama alitoka nje akaniuliza, "He mami, kumbe bado upo? Unapokaa ni mbali kule, jiandae nikuitie bodaboda akupeleke. Hao wenzio hawamalizagi maneno hao, watakuzuga na stori, unakuja kushtuka saa 2 usiku. Na ikishafika saa 2 huku usafiri ni changamoto." Da, nikajisemea moyoni, hapa sina mama. Mdogo wangu akashangaa, "He, Darei, kwani unaondoka leo? Kwa nini usilale jamani? Kwani unawahi nini huko? Dada bwana, mi bado sijatosheka kuongea na wewe. Leo lala dada, leo leo uondoke kweli." Baada ya mama kuyasema hayo, nilijikuta hasira zinapanda tu. Nikamwambia mama, mpigie tu boda, nimeshajiandaa tayari. Mdogo wangu alielewa tu nimejibu hivyo kwa hasira. Alinibembeleza, dada usiondoke jamani, baki na mimi hapa. Ila akampigia boda akaja. Nikachukua pochi yangu nikatoka hata bila kuagana na mtu. Nilipofika nyumbani nililia sana, nilishindwa hata kumsimulia shangazi. Kumbe mama niliyemhangaikia siku zote hizo ni mtu ambaye hana hata mapenzi na mimi. Ndio maana hata aliniacha nikiwa mng'aa tena bila hata huruma. Ila nilimshukuru tu Mungu kuwa nimemuona mama yangu na nimejua tabia yake. Shangazi yangu aliyenilea kwa upendo alifariki. Nililia sana. Yeye ni mtu mzuri anayenipenda kwa moyo wote, anaondoka nabaki na watu ambao hawanipendi, hawajui hata tone la thamani yangu. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Sikuwahi kupitia maumivu kama yale, yaani sikuwahi kuumia kama vile katika maisha yangu. Basi tukamhifadhi shangazi yangu kwenye nyumba yake milele, nikaanza maisha ya peke yangu. Na sasa ndio nipo nasubiri ndoa yangu ipite, walau na mimi nizae ndugu zangu.